Bana mwanamichezo, upande wangu wa kulia ninaye Jimmy Kindoki, mmoja wa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye upande wa shabiki kwa Young Africans. Nazungumza mengi kwenye ambacho kimetokea hapa ndani. Mchezo ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Yes.
Mkono. Wakati mchezo umeisha, nimetembelea kule kwenye majukwaa, watu wanapeana tano shehe.
Sasa hizi tano wanazopeana ujue ni ishara. Sisi tutume tu salamu. Umeelewa? Kwa watani zetu kwamba waliwahi kushinda tano kwenye uwanja, wakajua sisi hatuwezi kufanya hivyo. Si umeelewa? Lakini sisi tulikuwa tunasubiri tukimpiga huyu tano tunamuongezea pressure yeye. Tunalifahamu hilo kwa sababu wao walikuwa wanatutazama leo timu yetu itakuwaje. Cha kwanza mimi niwapongeze wachezaji wetu na nimpongeze Mwalimu Nabi pamoja na uongozi wa Yanga kwenye nini, unajua wenzetu waliogopa kupanga hata kile kikosi chao kwenye mechi ile ya mwisho dhidi ya EF. Wameogopa hata kupanga wale wachezaji wao, wakiogopa wataumia, watapewa kadi. Sisi leo hapo si umeona tumeweka full mkoko. Hatujaogopa kitu.
Lakini wale pia wameshinda Jimmy.
Wamesimuona walivyoshindi wao, si umeuona mang'amu mang'amu. Ule ushindi wa mang'amu ndugu yangu.
Mbili mangamu.
Yes, kwa sababu wewe kama unacheza na timu ambayo iko dhaifu, timu kama EF, timu EF inapata hizi sifa zote umeona kwa sababu tu Yanga walitofunga.
Alikwama pale na Azam FC.
Lakini ukiacha hayo yote ni timu ya kawaida, sio kwamba ni timu nzuri, lakini iliotea siku ile. Sasa wale wanapokutana na ile timu alafu mnaifunga goli mbili, goli zenyewe hizo za kujitafuta, si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kawaida, wamecheza kwenye na timu ya kawaida, lakini hawakuweza kupata matokeo mazuri ambayo kwa nafasi walizozitengeneza ingekuwa ndio sisi tungeshinda zaidi ya hizo. Leo sisi umeona kila nafasi tuliotengeneza tumefunga, ni kwa sababu ya aina ya wachezaji tuliokuwa nao na aina ya mechi, na tukiangalia kuna kitu fulani kinakuja mbele yetu, tuna jambo nataka tuliendee, lazima huyu tumpige nyingi kwa sababu ameingilia njia ambayo haikuwa ya kwake. Si umeelewa? Inaweza tulikuwa tunafanya warm up, ni salamu kuelekea tarehe 16, wajipange, waje vizuri, wasije tu na akina Onyango wakategemea watawazuia akina Mayele.
Mnamshukia sana Onyango Jimmy.
Simchukii mimi.
Mnamshukia.
Simchukii brother, mimi naongea football. Umeelewa? Naongea football.
Hivi karibuni kiwango chake kimekuwa kama vile akijakaa sawa sana. Jambo ambalo wana michezo wengi wanaona yeye akianza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo itakuwa ni rahisi kwa upande wa Young Africans kutengeneza nafasi ya kufunga goli.
Ndio.
Wewe unalikiri hilo kwa asilimia ngapi? Au ni zote? Basi tuseme tu zote.
Usiniambie tu zote, yani usinipange. Mimi labda nataka nikueleze jambo moja. Sio kwamba labda Onyango ni mchezaji mbaya. Umeelewa? Lakini kwenye football kuna kupanda na kushuka. Saa hizi lazima kwanza yeye mwenyewe akubali saikolojia yake imeharibika, imevurugika. Kuna ubora ambao yeye aliwahi kuuweka, anautamani aufikie, lakini sasa hivi performance yake imeshuka. Kwa hiyo amekuwa affected kisaikolojia. Sasa wakiingia kwenye dabi na wachezaji wa aina hiyo, maanake waenda kutuzalishia sisi goli nyingi, wanaenda kutupa sifa. Umeelewa? Na sisi brother, sikofichi, sisi tushafanya vitu vingi. Umeelewa? Sisi tushafunga wachezaji timu nyingi, almost kama Mayele kashafunga timu zote, si ndio? Tumeongoza ligi, tumechukua ubingwa kwa unbeaten, lakini vyote tunawaambia, tumewafunga kwenye ngao ya jamii, vyote hivi tunawaeleza, hawataki kukiri ubora wetu. Sasa wanataka tuwafanyeje? Manake lazima tutangaze ubingwa kwao. Labda hiyo ndio itakuwa kumbukumbu nzuri kwenye maisha yao kwamba da, akikumbuka mwaka 2023 Yanga iliwahi kutangaza ubingwa kwetu. Hapo ndio watakuwa na heshima. Kinyume na hapo itakuwa hivi, tukifunga anakuambia hivi, tukifunga anasema hivi. Dawa yao either tupige goli nyingi au tutangaze ubingwa kwao. Na utaratibu wetu ni ule ule. Tukiwafunga lazima wafanyeje? Watangaze.
Usipotangaza Jimmy,
Tunawarudia. Sasa tuliwapiga kwenye ngao, hawakutangaza, tunawarudia tena.
mtuweke rekodi sawa hapo.
Naam.
Ikitokea mmeshinda dabi, mnatangaza ubingwa mbele yao.
Yes, sio ikitokea, sio ikitokea. Yaani ukisema ikitokea.
Tunaweka ikitokea kwa sababu haijachezwa.
Ah, kwako wewe, si ndio?
Mpira wa miguu. Football Sheikh.
Kaka, mechi imeisha, labda nikusaidie tu, mechi imeisha. Yaani wewe hata wewe ukiwa unapokuja uwanjani, waambie, ukikuwa unakutana na mashabiki wengi wa Simba, waambie tu kwamba wewe unaenda uwanjani, lakini hii mechi kwa namna ambavyo nimekutana na mashabiki wa Yanga na namna ambavyo timu yao walivyoiandaa, hii mechi imeisha.
Kwa kwanza sasa hivi nikianza kuripoti kabla ya dabi niwe na ripoti vipi nisaidie?
Wewe hapo wewe ripoti 2-1. Unaweza ukasema mtazamaji wa Mpenja TV, nikukaribishe kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo klabu ya Yanga, si ndio?
2-1 Young Africans, 2 Simba 1. Nipe vitu.
Mpaka sasa ninavyozungumza nimeacha goli mbili huko ndani, na ukitazama mashabiki wa Simba wameamua kuuacha uwanja na kuondoka. Na hii nikwambie kitu kimoja kwamba wana tabia kung'oa viti. Na washukuru sana, sasa hivi wamestaarabika. Sasa hivi hawang'oi viti, lakini wana tabia kuzima umeme. Hiyo ndio shida yao moja. Wamebadilisha staili. Wakiona matokeo sio mazuri, wao hawang'oi viti, wanazima umeme. Si walizima umeme siku ile au umesahau?
Nimesahau
Umeme kuzimika hapa siku mbili tatu hapa. Basi ndo nakupa hiyo. Sasa mimi niwaombe wamiliki wa uwanja wa ule wa Mkapa waweke majenereta. Wasimamizi, sorry. Niwaombe wasimamizi wa uwanja ule wa Mkapa waweke majenereta siku hiyo. Wenzetu wameacha kung'oa viti, sasa hivi wanazima umeme. Kwa hiyo nina wasiwasi kwenye dabi wanaweza katuzimia umeme. Sina naendea jambo. Kuna kitu nataka tukifanye, si umenielewa? Unajua wenzetu hawana tofauti na nilisema, unamwona nyoka. Nyoka anaweza kumgonga tembo akafa, lakini nyoka hawezi kumla. Si umenielewa? Ndio wenzetu sasa. Yaani wako tayari wapambane kwa namna yote waifunge Yanga, alafu then unapata nini? Wanapata hamna wanachokipata. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mechi hiyo imeisha na tunakwenda kutangaza ubingwa mbele yao.
Jimmy, kulikuwa kuna mjadala mikubwa kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao leo tumewashuhudia kiwango chao, wamecheza, wametupa mchezo mzuri sana. Wa kwanza ni Stephen Aziz, wa pili ni Bernard Morrison ambaye ametokea kwenye majeraha na pia ndio katokea mbao ndefu, ameingia mfunga goli kiwango safi. Wa tatu ni Mamadou Doumbia ambaye kwa mara ya kwanza amepata nafasi ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nataka uniambie wewe umeona nini kwa wachezaji hao watatu na kuelekea dabi, nini ambacho kikosi cha Young Africans kitaongeza kitu kwenye urejeo wa hao watu watatu?
Well, wachezaji nimewatazama, wapo ambao wametuprove kile ambacho watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba labda wameshuka kiwango. Mfano Aziz Ki alikuwa anazungumzwa vibaya, lakini mwisho wa siku kumbe sio kiwango. Unajua mchezaji ni binadamu kama sisi, anaweza akawa anapitia vitu vingine tu, alafu akaja uwanjani akashindwa kuperform kwenye mechi mbili tatu, wewe unaanza kuamini kwamba huyu kiwango kimeshuka. Mchezaji kama Aziz Ki, kwa namna ambavyo sisi tunajua Mwenyezi Mungu anapoweka talent kwa sehemu fulani, mchezaji kama Aziz Ki hawezi kushuka kiwango. Sema yeye ataamua kuachana na mpira. Uwezo kaniambia Ronaldinho alishuka kiwango, ila isipokuwa muda ulipofika aliamua kuachana na mpira. Si umenielewa? Ndio kuna wachezaji wa Mungu huwa anapotoa ile talanta, kuna watu wanawaongezea zaidi kipaji ambacho huwa aki expire. Si umenielewa? Ndio hao akina Aziz Ki. Kwa yule atacheza tu mpaka pale atakapoamua mimi sasa naamua kutundika daruga. Ila wapo wengine ambao viwango huwa vinashuka. Mchezaji kama Bernard Morrison alikuwa kwenye special training kwa ajili ya dabi, leo alikuwa anafanya warm up.
Special training.
Special training kwa ajili ya dabi.
Na leo kafanya warm up.
Leo amefanya warm up. Nadhani lazima achetue. Style yake ni ile ile. Lazima achetue siku ya dabi. Kwa hiyo niache Mamadou Doumbia, bibi nafsi ndo nimemshuhudia leo, nimeona bado. Bado anahitaji muda mwingi aweze yeye apate nafasi, aweze kugain ile confidence, lakini vivyo atuoneshe kile kitu ambacho alichokuwa nacho.
Pata nafasi zaidi.
Mchezaji siku zote huwa uwezo kumjaji kwa mechi moja au mechi mbili, bado tunahitaji muda mwingi waweza kumshuhudia na kuweza kupata majibu yaliyokuwa sahihi. So kwa mechi kama hii tutamuonea. Ni sasa kama tunavyosemaga Baleke.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.